Kwanza kabisa sisi tumekuwa ni watu ambao tunataka mabadiliko ya mziki kutokea kwenye sound, kwa sababu kumekuwa kuna changamoto kidogo ya sound ya mziki wa Kitanzania. Tumekuwa tukifanya sound sana za watu wengine, lakini ili wazo nafikiri na beat ilitengenezwa na mmoja kati ya wasanii wa Sauti Sol, ni Polycarp Fancy Finger, ambaye ndo ameproduce hiyo wimbo. Kwa hivyo tuliposikia hii sound, kwa sababu unajua hii sound ina trap alafu ina rumba alafu ina Uafrika ndani yake, moja kwa moja katupelekea kubadilisha mtazamo na kila kitu kutokea kwenye sound mpaka kwenye maudhui ambayo sisi tukija kuyaingiza kwenye wimbo. Feedback so far nafikiri ni kubwa na inafurahisha. Kazi iko vizuri, ukijaribu hata kuangalia kwenye YouTube ina trend, ukijaribu kuangalia kwenye social media ina trend, so far so good. Na nafikiri hata kazi bado haijaingia kwenye TV station, lakini utaona tu tayari mtaani kuna mlipuko mkubwa, so tunafurahi na tunaomba waendelee na support. Utaratibu huo upo, na Vanessa of course ametusukuma kwa kiasi kikubwa, na sisi tumekuwa tunarekodi muda mwingi, lakini unapokuja swala la album unajua ni swala la kimchakato, ni swala la kujua unataka kuwapa nini mashabiki, una kitu gani unataka kueleza kwa mashabiki. Kwa hivyo wakati mwingine album sio kitu ambacho mtu unaweza tu ukasema unatoka kesho unasema mimi naweza nikatoa album. Kwa hivyo sisi tunaona kama swala la album ni swala la mchakato, ni swala la kukaa kujua una deliver nini kwa mashabiki, lakini nawaahidi tu mashabiki kwamba sisi tupo studio tunarekodi na mpango wa album upo. Of course Nature kila mtu anamjua. Nature is a legend. Nature nafikiri ni mmoja kati wa waasisi wakubwa sana wa mziki wetu wa kizazi kipya, na nilisikia furaha japokuwa mimi najua mimi na Nature ni watu ambao tumekuwa tunakutana mara nyingi, pia tunakutana kwenye shows, tunakutana studio, lakini tulibahatika kufanya kazi moja lakini haikufika mwisho. Na nafikiri kuna project ambayo inakuja ambayo mimi nitafanya na Nature. Sitasema ni lini sijui au lini itatoka, lakini kazi inakuja na nilipokea kwa furaha kwa sababu Nature ni msanii mkubwa, ni mtu ambaye anajua na mtu ambaye anakifahamu kipaji. Kwa hivyo ni kitu kizuri na ni kitu kikubwa na nimekipokea kwa furaha kusema la ukweli. Of course ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu mimi nafikiri na connection na watu wote watatu, na connection na Stamina, na connection na nzuri na Nature. Kwa hivyo sidhani kama ni kitu ambacho kinashindikana kama watu tutakaa chini na tutazungumza. Plani ziko sawa. Nimetoka juzi kushoot. Nawaahidi tu kwamba kibao ni kizito kusema la ukweli, na nafikiri utakuwa ni mwaka wa back to back. Kwa hivyo mashabiki wakae mkao wa kula kama G-Nako, nitakuwa naachia vitu mfululizo, yani wasio wanajishangaa sana wala sio wanajiuliza. Kwa hivyo vitu vitakuwa vinatoka kwa mkupuo tu.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.